Mbele. Hivyo tunahitaji tupite kwa tactical maneuver, tactical movement. Askari hao wana pamoja mambo yote hao ili kuzuia kushambuliwa kwa wakati mmoja. Kutoka hapo wanashambuliwa mgeni usikie namna mambo yanavyokuwa kwa moja. Mheshimiwa mgeni, section commander anarusha askari mmoja mmoja kuelekea upande wa adui, huku wengine wakiendelea kushambulia adui. Lakini kwa wakati huo hao askari wanaokwenda mbele moja moja wanakwenda na target ambayo wanaiona mbele yao. Kwa hiyo hiki kinachoendelea na hapo mbele kuna adui ambao wako mbele, huku section commander wanaendelea kusikia command kutoka kwa section commander kwa kutumia vifaa maalum vya simu, sio kwa sauti kama ambavyo unasikia. Afande mgeni rasmi, dakika 6 ninapokueleza Mheshimiwa mgeni rasmi, askari walio vikosi mbalimbali. Kwa hiyo weledi wa shabaha ni mkubwa kiasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati wanaendelea kushambulia, naona huku adui naye anaendelea kujibu kwa mashambulizi makali. Hivyo baada ya kuona kuna hali ya usalama, askari wote kwenye extended line huku wakiendelea kushambulia. Mheshimiwa mgeni rasmi, amepigwa mkono wa kushoto, mkono wa kushoto, anapigwa mkono wa kushoto, anashambulia mkono wa kushoto. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, moja kwa moja kutoka kwenye amri ya section commander wanashambulia mkono wa kulia kugeuka hivyo hivyo kushambulia adui. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyokueleza kilichofanyika na matokeo yote ambao wamepata kwenye uwanja wa vita. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niishie hapa, lakini tunakushukuru sana.
Tusikia makofi na vigelegele vingi kabisa kwa ajili ya zoezi zuri kabisa ambalo limebeba uhalisia mkubwa kabisa wa askari hawa wakakamavu kabisa, wanakuja namna hiyo kutoa taarifa kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Aha, aha, aha.
Mama pale namba J20 46 Frank. Huu ndio mwisho wa zoezi la section battle drill. Naomba kutoa kundi uwanjani. Viale
Tunataka tuisikie, tunataka tuisikie, tunataka tuisikie hii hapa tu. Tunataka tuione hiyo. Amsha.
Yasiwe! Yasiwe!
Haya, haya ghasia nini? Haya haya. Haya haya.
Nimeamua kuwa ghasia.
Imba ya ya. Haya haya.
Nimeamua kuwa ghasia.
Ghasia wangu nyie. Bolo na wakubali. Haya na Filiposi na Dibaleti na Wazalendo. Haya tusonge wote bila kuchoka. Bolo morali. We kama ya chene. Sema. We kama ya chene. Sema. We kama
Inataka moyo. Inataka moyo. Na wanangu chene. Na wanangu chene. Na wanangu chene. Na wanangu chene. Salama kwetu. Salama kwetu. Salama kwetu. Yombo mbali. Salama kwetu. Wakubali. Kama kwetu. Salama kwetu. Salama kwetu. Salama kwetu. Yombo mbali. Kama kwetu. Salama kwetu.
Tuwashangilie kwa makofi na vigelegele vingi vya kutosha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2025 ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Mkoa wa Tabora ulifanikiwa kufanya uchaguzi mkuu katika mazingira ya amani, utulivu na usalama wa hali ya juu. Hali hii imetokana na ushirikiano mzuri ambapo jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, viongozi wa serikali, vyama vya siasa na wananchi tulikuwa tumeupata. Aidha, usalama umeendelea kuimarishwa katika sikukuu za mwisho na mwanzo wa mwaka pamoja na zile za kitaifa.
Niseme tena kwa vijana wetu wa jeshi la polisi, hali mlioionyesha, vijana wa FFU walisema haya sio maonyesho, ni uhalisia, na sisi kweli tumeuona uhalisia. Kuna silaha hatukuwahi kuziona kwa muda mrefu sana. Ukiangalia historia ya jeshi la polisi mwaka 1919, leo ni miaka 107 tokea jeshi la polisi limeundwa nchini, kuanzia mkoloni mpaka jeshi letu wenyewe, na mageuzi mbalimbali, sera mbalimbali zimepitiwa na jeshi letu la polisi na sura mbalimbali mpaka leo lipo katika sura ambayo tunaiona sasa. Kuna silaha nimeiona hapa, ikabidi niulize ndugu zangu, hebu nisaidieni, hiyo nini hiyo? Zingine tumezoea kuziona kwenye video sinema. Leo tumeona katika uhalisia vijana wetu wanazo. Nipongeze sana kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba sisi tunaendelea kuwa salama, na hali tunayoiona kwa jeshi la polisi haishii kwa polisi peke yao, na majeshi mengine yote au na vikosi vingine vyote vya ulinzi na usalama vimeimarika kwa maana ya mafunzo, vimeimarika kwa maana ya vifaa. Leo kila wilaya magari ya polisi hayapungui matano. OCS ana gari lake, OCCID ana gari lake, operation ana gari, OCD ana gari, sijui nani ana gari. Kwa hatuna kabisa upungufu wa vifaa leo. Angalia doria zinazofanywa, dume na zisizokuwa dume zinafanyika. Hii ni kazi ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, akihakikisha kwamba nchi yetu na viunga vyetu vyote vinaendelea kuwa salama, na sisi Tabora tunasema ni salama zaidi.
Tumeonyesha ulimwengu na tumeonyesha Watanzania wengine kwamba sisi tuko salama na tunaendelea kuwa salama. Mmeona matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiripotiwa, na namnukuu kamanda wetu wa polisi pamoja na mkuu wa mkoa wameeleza wazi kabisa kwamba uhalifu Tabora sio mahala pake.